Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alqaili fi muhkami kitabihi alaziz qul lilmu'minina yaghullu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko hapa markazi Ole Kianga pamoja na wanafunzi kina mama, tukiwa tunajiendeleza kama vile ambavyo inataka sheria hii ya Kiislamu na kuwajibisha kwamba kusoma ni wajibu wa kila Muislamu, akiwa ni mwanamume ima akiwa ni mwanamke. Na somo letu litakuwa limo ndani ya kitabu kinachoitwa Hijabul Mar'ati Almuslima, na leo hii tutakuwa bado tuko kwenye mlango juu ya wajibu wa kuinamisha macho, ima kuyahifadhi macho kutokana na kuangalia yale ambayo si halali kwa mtu kuyangalia. Na tunaanzia kwa kusema hivi: walmu'minu, na mu'mini, yujaru, hulipwa, ala ghalli albasari, juu ya kuinamisha jicho lake, liannahu, kwani hakika hiyo kuinamisha jicho, kafun anil maharimi, ni kujizuia kutokana na yale yaliyoharamishwa. Walmu'minu, na mu'mini, yujaru, hulipwa thawabu, yani ala ghalli albasari, juu ya kuinamisha jicho lake, liannahu, kwani hakika hiyo kuinamisha jicho, kafun anil maharimi, ni kujizuia kutokana na yale yaliyoharamishwa. Sasa ikiwa mtu ameacha kumwangalia yule ambaye si halali yake kumwangalia kwa nia ya kufuata sheria, kwamba asije akapata madhambi, na kwamba ndio wajibu wenyewe kwa wanaume wametakikana wainamishe macho yao wasiangalie isipokuwa lile ambalo ni halali kuliangalia. Lakini na kwa upande mwingine, na kwa wanawake, na wao ndio hivyo hivyo wameamrishwa kuinamisha macho yao wasimwangalie isipokuwa yule ambaye ni halali kumwangalia, naye ima atakuwa ni mume au ni mke. Na uangalizi huu ni ule uangalizi ambao hauna haja, bali mtu kujistarehesha tu akawa anaangalia wanaume au wanawake. Hakuna lazima inayopelekea kufanya hivyo. Walmu'minu, na mu'mini, yujaru, hulipwa thawabu, ala ghalli albasari, juu ya kuinamisha jicho lake, liannahu, kwani hakika hiyo kuinamisha jicho, kafun anil maharimi, ni kujizuilia kutokana na yale yaliyoharamishwa. Wakad qala sallallahu alayhi wasallam, na hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma min muslimin, hapana muislamu yoyote, yandhuru ila mahasini imraatin, atakayeangalia kwenye mazuri ya mwanamke kwa mara ya kwanza pale akamuona mwanamke, thumma yaghudhu basarahu, kisha akainamisha chini jicho lake asirejeshe tena, kwa kuona sasa shaitani ananilazimisha nirejeshe jicho ili nipate madhambi. Illa akhlafa Allahu lahu, isipokuwa atamfanyie Mwenyezi Mungu ibadatan, ibada, yajidu halawataha, atakayopata ladha yake, fi qalbihi, katika moyo wake. Ile mwanamme kujizuia kumwangalia mwanamke baada ya kumuona mara moja, hapana haja ya kumwangalia, kajizuilia, basi Mungu atamfanyia, atamwekea yeye ibada ambayo atapata ladha yake katika moyo wake, kwa sababu pale kapata ushindi kwa kumshinda sheitani aliyekusudia Amwangalie yule mwanamke na hana nia nzuri, ili apate madhambi na apate uchafu kwenye moyo wake. Ma min muslimin, Mtume anasema hapana muislamu yoyote, yandhuru ila mahasini imraatin, atakayeangalia kwenye mazuri ya mwanamke, mazuri ya mwanamke, kwa maana uzuri wa mwanamke, vile vitu inavyovutia vutia, kwa mara ya kwanza, kwa maana wala mara, kwa mara ya kwanza pale kaangalia hivi, kama ni binadamu uwezekano huo upo, lakini thumma yaghuddu basarahu, kisha akainamisha chini jicho lake, asirejeshe tena kumwangalia kwa kumwogopa Mungu hasa kwamba atamwandikia madhambi. Illa akhlafa Allahu lahu ibadatan, isipokuwa atamfanyia Mwenyezi Mungu ibada, yajidu halawataha, atakayopata ladha yake, ladha yake kwenye nini? Kwenye moyo wake. Tumefahamiana hapo eh? Kwamba mwanamume kumwangalia mwanamke ni mara nyingi zaidi, kwa sababu mwanamke ana mvuto wa kishaitani, na kimaumbile ya wanaume walivyoumbwa ni kuwapenda wanawake. Tumefahamiana eh? Maumbile ya wanaume yameumbwa kuwapenda wanawake. Kwa hiyo wao ni rahisi tu kumwangalia mwanamke huyu, akimwona mwingine anamwangalia, na wanawake wengine wako hivyo hivyo, lakini asili ya kimaumbile wanaume wako zaidi. Sasa yule mwanamume baada ya kumwangalia mwanamke, mazuri ya mwanamke akamvutia hivi, lakini tena asirejeshe jicho tena, akainamisha jicho lake kwa kuona nimshinde sheitani nisije nikapata dhambi, basi Mungu atamwekea ni atamfanyia ibada ambayo atapata ladha yake ndani ya moyo wake. Tumefahamiana hapo eh? Mwisho, waqad thabata, na hakika imethibiti. Waqad thabata, na hakika imethibiti, min hadithi Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa hadithi aliyopokea Abu Sa'id al-Khudri, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku moja kuwaambia maswahaba zake, iyyakum waljulusa ala turukati, tahadharini maswahaba zangu juu ya kukaa sehemu za njiani, hazina kheri, njiani kuna mengi. Iyyakum, tahadharini masahaba zangu, waljulusa ala turukati, na kukaa sehemu za njiani. Faqalu, masahaba wakasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma lana min majalisina buddun, hatuna budi sisi tukae kwenye makazi yetu, natahadathu fiha, huwa tunazungumza zungumza ndani yake. Wakajitetea. Faqalu, wakasema masahaba, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma lana min majalisina buddun, hatuna budi sisi tukae kwenye makazi yetu, hatuna budi sisi tukae kwenye makazi yetu, natahadathu fiha, tunazungumza zungumza ndani yake. Kala, akasema Mtume baada ya kuona masahaba zake wapendao kama wanaomba kwa upande mmoja waachwe, akasema Mtume, fa idha abaitum, kama mtakataa, fa idha abaitum, mutakapokataa, illa almajlisa, isipokuwa mukae sehemu za njiani. Kwa riwaya nyingine, fa in abaitum illa tariqa, Fa idha abaitum, na kama mtakataa, illa almajlisa, isipokuwa mukae sehemu za njiani, faatu tariqa haqqahu, ipeni njia haki yake. Na haikusudii maswahaba hawa kwamba walikuwa ni wanaume tu tena ndiyo basi, hata nyinyi kina mama wengine nyumba zenu ziko njiani, musikae sehemu za barazani, kaa nyumbani, kwa sababu kukaa nje ya nyumba yako hakuna kheri. Usalama na kheri ya mwanamke ni kukaa wapi? Ndani. Siku moja maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliulizana, kheri ya mwanamke ni ipi? Mpaka wakashindwa jibu. Ali ibn Abi Talib akasema, subirini nikamuulize mke wangu Fatuma binti Rasulillah. Alipokwenda kuulizwa mama Fatuma akasema, Kheri ya mwanamke yeye mwenyewe asiwaone wanaume isipokuwa kwa dharura, na wanaume wasimuone yeye. Tusione hivi sasa wanawake ndo wanapenda hasa waonekane, kukiwa harusi usiseme, wanaweza wakavunja viti, wanakata viuno, wengine mpaka mwanamke anatoa kiuno kwenye kioo cha basi, hasa anapowaona wanaume. Tumefahamiana eh? Wanawake hivi sasa wanacheza, wanaimba, wako uchi, alafu wanajirusha kwenye mitandao ili watu wengine wapate dhambi. Si kwamba labda wamejirusha kwenye mtandao, wana darsa waweze kupata faida wao na wengine na watakaoangalia. Kwa maksudi mtu anafanya madhambi alafu anajirusha kwenye nini? Kwenye mtandao. Kwa hiyo tunasema kwamba haya makatazo haya ya kukaa kwenye njia hayawahusu wanaume peke yao. Kwa wakati huo walikuwa ndio sababu, lakini hata we mwanamke nyumba yako iko njiani au sehemu ambayo wanapita sana watu, basi usikae sehemu hiyo, na kama utakaa basi ujilazimishe na haya yafuatayo. Lakini kwa hiyo mwanamke hasa usikae. Ukiona baraza yako inaangalia wapita njia, iko chini ya barabara, iko chini ya nini, usikae hapo, kwa sababu utakayovuna hapo ni madhambi matupu, na utasababisha wengine pia wapate dhambi, kwa sababu mwanamke ana mvuto wa kishaitani kwenye nafsi za wanaume, na ndiyo mtihani ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akauogopea sana baada ya kuondoka duniani, kwamba wanaume watapotea sana kupitia wanawake kwa nyanja mbalimbali. Faqalu, wakasema maswahaba ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma lana min majalisina buddun, hatuna budi sisi tukae kwenye makazi yetu, maskani hiyo. Umefahamiana eh? Natahaddathu fiha, tuzungumze zungumze ndani yake. Kala, akasema Mtume, fa idha abaitum, mutakapokataa nyinyi kuondoka, yani kukaa, illa almajlisa, isipokuwa mukae sehemu za njiani, faatu tariqa haqqahu, ipeni njia haki zake. Walipoona kuna fursa inataka kuwajilia, wakaruka haraka. Kalu, wakasema wale maswahaba, wama haqqu tariqi ya Rasulallah, na ni zipi hizo haki za njia ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Tuangalie tutaziweza, tuendelee kukaa au hatuziwezi tusikae. Wama haqqu tariqi ya Rasulallah, ni zipi hizo haki za njia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya kwanza ghallu albasari, kuinamisha jicho, kwamba mtu akikaa njiani achunge jicho lake lisimuingizie madhambi. Watapita watu waliokuwa si halali kuangalia, pengine watapita wanawake, watapita wanaume. Baada ya kuangalia mara moja, kama imebidi asirejeshe tena, na hili ni gumu. Wakafu adha, na kujizuia na kuudhi, iwe ni kwa neno au ni kwa kitendo. Wakafu adha, na kujizuia na maudhi. Ukikaa njiani usimuudhi mtu kwa neno wala kwa nini kitendo, hata yale maskhara usimfanyie, kwa sababu si kila maskhara kwamba yanaridhisha. Kuna maskhara mengine yanachukiza. Tumefahamiana eh? Siku moja nilikuwepo sehemu za njiani, akapita mwanamke ambaye hajamaliza eda, mumewe kafariki, na yule mwanamume anayemfanyia maskhara aliwahi kwenda kuposa, yule mwanamke hakutaka. Sasa mumewe akazama baharini akafa. Basi alipopita pale anamtania, mimi simtaki fulani, anasema kama hivi, mimi fulani simtaki. Yule mwanamke ndo kwanza afiliwe, hata shuka hajavua. Nikamuona kenda hatua, halafu karudi, akaja akamtolea maneno makali, kwa sababu kamkumbusha mbali, msiba mbichi, hajamaliza eda, anamfanyia maskhara ambayo yanamkera, na toka hapo hakupendezeshwa na mwanamume yule. Sasa unaona maudhi hayo. Ehe. Sasa ukikaa njiani usiudhi, usimsengenye mtu. Wakaful adha, na kujizuia na maudhi. Waraddu salami, na kurejeza salamu.
Watu wakitoa salamu urejeshe, kwa vile umekaa njiani, usichoke hata itolewe mara 100. Wal amru bil ma'rufi, na hili ndo zito zaidi, kuamrisha mema. Hapo njiani watapita watu wanafanya makosa, uamrishe mema. Wanahyu anil munkari, na kukataza mabaya. Uamrishe watu mema wayafanye hapo hapo ulipokaa, lakini na mabaya uwakataze. Huwezi hivyo, usitafute dhambi za kila siku ima kila wakati, usikae njiani. Na wengine ndio makazini mwao, na wengine ndio mazungumzoni mwao. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ikiwa haya huyawezi, usikae njiani, utapata dhambi za kukuingiza motoni kupitia makazi hayo. Kwa hiyo kulingana na muda wetu kwa leo hii tutaweka hapa. Almuhimu tumemalizia juu ya mlango huo na tunaendelea, haujamalizika. Tuko kwenye mlango unaohusiana na kuinamisha macho, kuyahifadhi mtu macho yake kutokana na kuangalia wanawake ajinabii, kuyahifadhi macho kutokana na kuangalia wanawake ajnabii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.